Leo tena tupo na kijana hapa ambaye tunamwona mbele. Ni kama ameumia hivi na sio kama ni ameumia. Madai yake kwamba amepigwa na mjomba wake, na mjomba wake kuna mambo mengi ambayo yametokea. Kuna mashuhuda mbalimbali ambao wameshuhudia hili tukio, watasema ilikuwaje, na yeye mwenyewe pia ni miongoni mwa shuhuda ambao ataelezea hapa ilikuwaje mpaka amepigwa. Hakika inasikitisha, hakika inaumiza. Hii ni hard movement, unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana katika maisha, imradi tu mambo yakae sawa. Lakini kuna kijana hapa atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo hii kuna vitu kama hivi ambavyo vimemtokea kwenye maisha yake. Habari?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Kwanza pole kwa vitu ambavyo unaviona hapa, pole kwa tukio lililokukuta.
Asante. Kwa majina yangu mimi naitwa Chiku Poli. Nimetoka kijijini nimekuja mjini kwa lengo la kutafuta. Nililetwa na mjomba wangu hapa. Ndio.
Una umri gani?
Mimi na miaka 25. Ndio.
Haya, Chiku, sasa tunataka tufahamu, ulikuja kwa lengo la kutafuta maisha na mjomba wako alikusaidia kuja huku. Sasa tunataka tufahamu hiyo movement ilikuwaje mpaka ukaja hapa na maisha yakaanzaje na ukafikia wapi? Yaani vitu vyote utueleze mpaka tukio lilipofika.
Mimi nimefika hapa toka mwaka 2020 mpaka 2024. Mimi nililetwa kwa lengo la kutafutiwa kazi. Sasa kwenye lengo la kutafutiwa kazi nimekaa mimi na mjomba wangu ndani ya hiyo miaka 4 hadi leo hajanitafutia kazi yoyote. Mwisho siku haya majeraha yote yaliyonisababishia yeye, chanzo ni yeye mwenyewe. Maana angenitafutia kazi yote asingenikuta. Ndio, yani mimi nilikuwa hivi toka nimefika kwenye hii nyumba, kwa sababu mjomba wangu ana chumba kimoja na sebule. Na yani ni vyumba viwili na sebule ndo kapanga. Nimekaa naye ndani ya miaka 3, yeye anasafiri anaenda zake Zambia, Malawi, Kongo, anarudi anaendesha magari makubwa ya mafuta haya. Sasa mimi nimekaa ndani ya hiyo miezi mimi pamoja na yeye. Ila unajua mimi bwana, kikweli bro, kilichonikuta kwanza
Sasa wewe unasema mjomba wako anaendesha magari makubwa na wewe hajakutafutia kazi yoyote. Na tunajua madereva wanakuwa na makonda, kondakta anakuwa naye pembeni. Hajakuchukua wewe miaka yote kwamba bwana ukae pembeni yake, mnasafiri pamoja.
yani ndo nakwambia kila siku nilikuwa namuhusia mjomba, vipi kuhusu kazi uliniambia? Tulia dogo, wewe si unakula, si unavaa na nini? Nikamwambia mjomba, mimi umri unazidi kuwa mkubwa. Alafu mimi nahitaji nini? Nahitaji kipato. Unajua mimi kila siku nakaa na wewe hapa, vyumba viwili na sebule, kuna shemeji hapa, kuna mnani shangazi hapa. Wewe tulia, nini na nini?
Yaani vyumba viwili na sebule, ina maana ni chumba cha kwake, chumba chako na sebule.
Na nadhani wageni na wenyewe wanakuwa kija, mimi nalala sebuleni. Sasa kile kitu mimi nikasikipeni kwa sababu yeye amenileta mjini kwa lengo la nini? La kunitafutia kazi. Nikasema nakuja kwa mjomba wangu kwa sababu amenileta nini? Ili nipate nini? Kazi, ili nikasaidia familia yangu. Mwisho wa siku nimerudi, nimekuja hapa mjini, yani wewe acha tu, yani kuna baadhi ya vitu nikitaka kuvielezea hadi roho inasita yani.
Elezea, funguka, watu wanakusikiliza na tukio ni kubwa hili ambalo limekutokea.
Mimi chanzo cha hili tukio kunitokea, mimi nitoka nimefika hapa, shangazi yangu akawa ananitaka kimapenzi. Sikuweza kumwambia mjomba kwa sababu niliona nitaharibu mahusiano yao, nitaonekana mbea, mnafiki. Na mimi kitu cha kuonekana mnafiki sikipendi. Ila mimi ni mtoto wa kiume. Tunasema mitego ikikuzidia sana, lazima mwisho siku utajikuta umepinduka. Unajua siku zote mwanaume ni dhaifu. Mimi nilikuwa 2000 na ngapi na 23. Mimi napenda sana kufanya mazoezi na nini. Nimetoka zangu siku tizi, mjomba kama kawaida yake amesafiri kaenda Kongo. Mimi nimerudi zangu nyumbani, nikamwambia shangazi kuna chakula nini, akaniambia chakula kipo. Nimekula.
Hakuwa na tabia ya kuja chumbani kwangu, ila nikaanza kushangaa nikikaa chumbani ananigongea mjomba. Naye ananiita mjomba kwa sababu mimi mjomba au shangazi.
Mm.
Naambia naam. Hebu njoo chumbani kwangu mara moja, kuna shida, kuna panya sijui kaingia. Naenda nakuta hamna cha panya, ananiambia nilikuwa nataka nikuone tu.
Mm.
Naambia shangazi, sasa wewe si unaona ni usiku, afu ni shangazi yangu unanihitaji kwenye chumba cha mjomba. Mimi nakuja tu kwa sababu umeniambia kuna shida, afu hamna shida yoyote.
Mm. Mm.
Na ukimwona kweli shangazi yangu muhimu, mashallah.
Ah?
Hey, lakini ya
Unamsifia shangazi sasa hivi kwa kipigo ulichokipata.
hamna sana, hamna, unajua namsifia lakini kwa kitu kilichonikuta. Yaani chanzo tuseme shangazi ndo kanifanyia yote haya.
Mhm.
Sasa tunaendelea tulipoishia.
Mm.
Mimi nimetoka zangu hivyo. Kaniambia, nikaambia shangazi, si mwenyewe na mchana kutwa usiku kucha mpaka kucha. Mimi kama kawaida nenda zangu kutembea tembea labda na wenzangu tunacheza mpira nini.
Mm.
Narudi zangu mtaani. Nafika naangalia TV na nini. Sasa mara anapita mbele, shangazi yangu ana mavazi fulani hivi, anapenda kuvaa mavazi mafupi yani ya tuseme nusu uchi yani.
Mm.
Akifika anaweza kuinama. Mi tena anainama mbele yangu pale ajifanya ameangusha kitu anaokota na nini.
Mm.
Mitego yote mimi nikaiona. Nikanaiona na akasema achana nayo na nini.
Mm.
Nikawa napotezea kwa sababu mimi ni mzee wa kupotezea potezea.
Mm.
Bwana, siku moja mimi nimekaa zangu kwenye kochi. Mimi nashangaa shangazi anakuja ananirukia.
Mm.
Anaanza kunipiga romance.
Mm.
Hiyo siku ndio ambayo mimi nilijikuta na date na shangazi yangu.
Mm.
Wakati nafanya naye mapenzi, akadai kwamba mbele haridhiki nimwingilie hadi kinyume na maumbile.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi pale nilikuwa nimesha yani nisha athirika kisaikolojia kwa sababu niko kwenye ile tendo.
Mm.
Nikajikuta nazama ndichi bila kujua.
Mm.
Nikafumua.
Mm.
Sasa ikae mimi nogeo. Mwisho siku nikanogewa.
Na ndio ilikuwa mara yake ya kwanza ulivyomuona kwamba kufanya hiyo michezo kwamba kinyume na maumbile?
Hapana.
Mm.
Mimi kule niliingia yani bila shida yani kwenye kufumua nilikuta tayari linda lishatoka, inaonekana ndo michezo yake.
Mm. Mm.
Japokuwa walinificha hadi leo, lakini inaonekana ilikuwa ni michezo yake kwa sababu mimi nilijikuta nimeingiza mashine ikazama yote ndiche.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unajua kuna vitu vinachekesha afu vinaumiza.
Mm.
Yaani akili yangu yote ilikuwa imeshafuze. Sasa ukanikuta kile kitu nimeshakizoea, ikawa kama mazoea, kama mazoea, kama mazoea. Kumbe mjomba taarifa alikuwa nazo muda, kwa sababu kuna kipindi mtu alikuja anapiga hodi, anasikia shangazi anaugulia. Ananiambia, shangazi yangu una uwezo kuliko hata mjomba wako. Sasa mjomba wangu, kwani mjomba wangu hakuridhishi? Na mjomba wangu ni mbavu kweli.
Mm.
Na mwenyewe si umemwona alivyo mbavu. Yule jamaa mbavu kweli, anaonekana kwa shababi, lakini nashangaa mbona mimi mwenyewe nikijicheki au huu anahisia na mimi tu au ndo ananidanganya danganya tu.
Mm.
Mimi sikujua lengo lake ni nini.
Mm.
Ndio siku mwisho wa siku mimi nimekaa zangu hivi. Mimi natoka na chumbani na shangazi tunaenda kuoga. Yaani mjomba alikuja ghafla bila taarifa. Natoka naye chumbani hivi namkuta mjomba amekaa sebuleni.
Kwa yeye umeanza kudate naye lini? Kwa sababu umekaa miaka mitatu hapo. Miaka mitatu eh?
Mitatu.
Umekaa hapo kwa mjomba wako, hapo kwa mjomba wako na shangazi yako. Umeanza kunaye kudate naye lini? Na ameanza kugundua leo hii hapa. Na amekupiga kipigo sasa hivi. Kwa hiyo ina maana muda mrefu umeanza kutembea naye shangazi bila pasipo mjomba kuwa kujua, lakini alikuwa anasikia tu dalili kama hizo.
Dalili zipo. Mimi kichwa nipelekea kama nilivyokuambia mara ya kwanza, mimi mjomba nilimwambia nitafutie nini? Nitafutie kazi.
Mm.
Mjomba akanakataa.
Mm.
Na mjomba basi nifungulie hata biashara nifanye.
Mm.
Ananipiga kalenda.
Mimi na shida na pesa. Mimi ni kijana ambaye nimebalee. Siwezi kukaa bila pesa. Kuna wakati mwingine nakuwa na haja yangu na mimi. Mimi nakaa miaka 3 sijafanya mapenzi kwa sababu naogopa wanawake wa mjini. Wanahitaji pesa, mimi sina pesa. Na nikipiga picha wazazi wangu kijijini wananisubiria mimi nifanye kazi ili niwasaidie. Sasa nikajikuta mwisho wa siku baada ya nani, baada ya kukutana na vishawishi vya shangazi. Cha kwanza shangazi alinidanganyia pesa. Mimi nilikuwa na shida na pesa kweli. Na aliniambia ukikataa kufanya na mimi mapenzi, mimi nitamwambia mjomba wako. Nimekataa sana. Toka 2023 ananichokonoa. Kwanza alikuwa ananipa sifa sana. Ah, shangazi umenenepa. Ah, shangazi siku hizi una kifua. Shangazi, naona umekua sasa hivi ndevu hizo nini na nini. Shangazi, nitafutie mkwe. Nikamwambia shangazi, mimi nitafutie mkwe, mimi na hela wapi? Si unaona maisha yangu yenyewe pakavu pakavu, mimi nawategemea nyie. Ah, wewe tafuta mimi na nini, story kibao. Kumbe shangazi ne bado ananitamani. Sasa mwisho wa siku mimi baada ya kuwa ananipa vichenchi na nini, nikiwa na shida, kwa sababu mimi mjomba nikimwomba hela anipi. Ananiambia wewe unakula kila kitu nakipata nyumbani, wewe unaomba hela ya nini? Wakati mwingine navaa nguo kama hizi, unaona hizi. Mara ya mwisho yani mimi hizi ndio nguo zangu ambazo naona kodi, yani kwa watoto wa mjini wanaita kodi. Wanakwambia yani hizi ndio naona kodi, naona nguo nzuri. Ila unakuta wakati mwingine mimi nakuwa natamani kuvaa nguo nzuri, kuwa na maisha yani mazuri, na mimi na geto langu. Mwisho wa siku sasa mimi shangazi akawa anipe 30,000, 40,000 hadi 50,000. Mimi ndio siku alipokuja na sebleni akanirukia na kunipiga romance. Mimi ndio na mimi hisia zilinipanda hapo hapo, nikajikuta nafanya naye mapenzi. Sasa kwa mimi ambaye nimekaa
Ambao ndo lini? Ah, ndo hiyo siku ya kwanza.
Kwa sababu mimi ndo mara yangu ya kwanza kufanya mapenzi, nikajikuta nimenogewa. Kwa hiyo kile kitu kikaniingia, nikajisahau kwamba yule ni shangazi yangu akakaa mke.
Yaani ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kushiriki tendo la ndoa, hujawahi toka unazaliwa?
Toka nimezaliwa sijawahi. Na ndio maana nilikuwa na mshindo mkali ambao tunasema kwa sasa hivi kwa wale nani wanakwambia ugumu. Nilikuwa na ugumu ambao ulikuwa unanifanya mimi hadi kwenye tendo nikienda naenda speed ambayo sio ya kawaida yani, kwa sababu nilikuwa na hamu ya kufanya hicho kitu, nilikuwa naogopa kwa sababu sina pesa yani. Nikajikuta na ndo kama hivyo napeleka speed ambayo mwenyewe hajawahi kuipata kama hiyo, kwa sababu mimi mjomba sasa akirudi amechoka na analala na nini. Kumbe shangazi naye akawa ana ugumu kibao. Sasa akaona da, mwisho wa siku kuliko kwenda kwa watu wengi huko, bora nitunuku mimi ambaye ni nani mwipo wake. Ndio hivyo sasa mimi nikazoea, nimezoea, mwisho wa siku nikanogewa. Sasa kilichofanya mjomba akaanza kugundua, alianza kunikuta sasa hivi nimebadilika, nywele sasa natia super black, nilikuwa sijui mambo ya super black. Naanza kupiga kodi za maana, na juzi leo anapata wapi kazi hana, na ananisumbua kila siku nimtafutie kazi.
Akija yeye alikuwa akija labda akirudi kwenye safari zake kwenye kazi, hakuachia hata hela yoyote kusema bwana mjomba wangu hela ya matumizi.
Alikuwa niachii, na hicho ndio kitu ambacho kinitia uchungu, yani kwa nini mjomba aniachie hata pesa hata kidogo ya kunipa mahitaji yangu. Mwisho siku da ananikuta mimi nimebadilika, na mimi nikaanza kumbadilikia sasa. Nikajiona na mimi ni mwamba, na mimi nimeshakuwa mwanaume. Mimi sina kuwa sehemu unaokula wewe. Wewe utaniambia nini, tunashare wote. Sasa kumbe anatafuta sababu.
Unajiamini kijana. Ingawa umepigwa lakini bado unaongea maneno ya kishujaa.
Mimi naumia kwa sababu ya chanzo cha kunipiga yeye na chanzo cha mimi kuumia ni yeye mwenyewe, kwa sababu mimi angenitafutia kazi bro, yote asingekuwepo. Unajua kitu kinauma mtu anakuumiza wakati mwenyewe anajua chanzo ni nini. Mimi niliwahi kumwambia mapema nitafutie kazi mjomba, hapo tunapokaa tutakuja kutafutia na kesi zingine. Wewe una mke alafu una vyumba viwili na sebule na bado una mtoto, unatarajia upate mtoto, bado familia wanakuja kukusalimia, bado ndugu wa mke. Mimi ni mtoto wa kiume. Kaa. Sasa unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavifanya Mimi hadi vinaniumiza yani.
Mm.
Sasa mwisho wa siku hivyo, kumbe akashapata data kwa majirani bwana.
Mm.
Mimi nimekaa sielewi, sina lile.
Mm.
Hiyo siku ambayo ni juzi,
Ndio.
hiyo juzi nimekaa, kasema nasafiri.
Mm.
Kama kawaida akisafiri mimi naingia na chapa, narudi na chapa. Sasa hiyo jana mimi kwa usiku, kwa sababu ile mimi kanishambulia usiku hivi unavyoona.
Mm.
Yaani nisingekimbia ningekuwa nishakufa. Amekuja na mti ambao amenipiga nao kwenye mkono, unaona ndio maana mkono wangu umefungwa.
Mm.
Alafu kuna kitu cha ncha kali alikuwa ameshikilia funguo, ndio kanichana hapo, unazoziona hapo kichwani unapoona hizo damu.
Mm.
Ilikuwa siku afungue hivi kama anakeka cha kuhifadhi funguo, kama kuna kadude kamekaa hivi kama kisu, ndio kanipigia hapo.
Mm.
Sasa mwisho wa siku nikakimbia nikafungua bandage, ndio wasamaria wema kanipeleka hospitali nikufunga bandage. Mimi narudi nakuta shangazi hajaumia kokote, na huko yeye ndio chanzo.
Mm.
Angeniuliza chanzo cha nini cha kufanya mapenzi na shangazi yako, hajaniuliza. Mwisho siku anakuja ananishambulia, anataka kuniumiza.
Mm. Mm.
Mimi hiyo siku sasa mimi natoka zangu chumbani, hiyo nimefunga zangu taulo, shangazi yeye amefunga zake kanga, nimembeba mgongoni, namkuta amekaa sebuleni.
Mm. Yaani kwa mwili huo ulikuwa umeweza kumbeba shangazi yako vile?
Mzee, wewe acha tu.
Mm.
Yaani nilijikuta na mimi nimeshakuwa sasa hivi mbavu afu sharukani hivi, najua mapenzi yani kumzidi mjomba.
Mm.
Haya, nafika tu sebuleni namkuta mwamba kakaa. Ananiangalia huko anachezea simu. Kwanza nimeshtuka, nikajiuliza kaingia saa ngapi?
Mm.
Nikamgeukia shangazi nikamwambia kwa hiyo unanifanyia mchezo? Ama ulikuwa unategemea nini?
Mm.
Yeye mwenyewe anashangaa, haelewi.
Mm.
Usiku huo.
Mm.
Yaani yeye sijakaa sawa. Akarusha mti nikakwepa hivi.
Mm.
Akanifuata kwa hasira, yani hadi mwenyewe nimeishiwa nguvu.
Mm.
Akachukua kile, alitaka kunichoma kabisa. Akataka kunipeleka koromeo, nikainama chini ndo kanikwangua, nikainama chini. Nikatoka zangu, natoka hivi kanigonga mti wa maana hapa.
Mm.
Mti kama kirungu fulani hivi cha wanatumia sana walinzi wa sungusungu.
Mm.
Akanibonda nao pa. Ndio nilipofika hospitali wakaniangalia wakaniambia huu mkono umechenga kidogo.
Mm.
Akanibonda nao. Wasamaria wema ndo akaja wakanikuta hapo mimi nakimbia napiga kelele usiku. Ndo akanisaidia wakanipeleka hospitali.
Mm.
Sasa mimi sijajua kitu kilichoendelea ni nini mpaka sasa.
Mm.
Ndio.
Okay. Haya, na hao hao watu ndio wakawa wanaelezea na wakanipigia simu kwamba bwana kuna tukio hivi na hivi, kuna kijana wako yuko hivi hivi na kafanya hivi na hivi na tukakutafuta kama hivi utuelezee jinsi ilivyokuwa. Sasa unataka suluhu yoyote na wewe na mjomba wako?
Ni kiukweli mjomba ni mama. Mimi kweli naitaka suluhu.
Mm.
Shetani alinipitia kutokana na tamaa za pesa. Japokuwa yeye mwenyewe nilimwambia nitafute kazi mapema. Ila mimi
Mm.
shangazi
Mm.
ndio chanzo cha haya yote.
Mm.
Bila shangazi kunifanyia hivi,
Ndio.
mimi nisingekuwa hivi, na wala nisinge date naye, yani kufanya naye mapenzi, kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume na matamanio na tamaa na tamani.
Mm. Ndio. Mm.
Hata wewe kweli wewe bro, ungekuwa ni wewe, mitego kama ile nadhani usingeweza kuhimili, lazima ungeshawishika, kwa sababu wewe ni mwanaume. Mwanaume siku zote ameumbiwa matamanio. Endapo utaenda kwake kwa mitego, hatajizuia siku ya kwanza, siku ya pili atashindwa. Sasa mimi mtu kaja kanilalia, kashanipiga romance, lazima unamsukuma amekung'ang'ania.
Mm.
Na hapo huko mjomba naye anataka sasa.
Mm.
Utafanya nini? Mwisho wa siku utajikuta umeingia kwenye kitu ambacho hukutarajia.
Ndio.
Na mimi kama ninavyokuambia ndio kwa sijai kufanya mapenzi, ndio nimefanya naye mara ya kwanza nikaona yani kitu yani toka nimebalee yani sijai kudate na yeye ndo wa kwanza, yani tuseme kama yeye ndo kanitoa bikira yangu shangazi yani. Hadi leo sijai kudate na mwanamke mwingine tofauti na yeye. Kwa hiyo mimi mjomba naona sisi ni wote ni wanaume, mi kwake ni mtoto, yeye ni mama. Mimi naomba anisamee, japokuwa sitoweza kukaa tena nyumbani kwake. Anipe mimi nauli nirudi zangu kijijini.
Pole sana kwanza. Tutajua jinsi gani mjomba amechukua jukumu lake, anaongeaje na yeye kuhusiana na hii situation ambayo imetokea, atakusamee, labda atakutafutia kazi au labda itakuwa ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wake, sababu wewe ni mtoto kwake.
Mimi kweli ni mtoto, ila mimi nachoomba bora nirudi zangu kijijini kuliko kukaa hapa tena. Haya yote yamenikuta kwa sababu mimi nilikuwa sina kazi, sina pesa. Na shangazi kwa mitego yake na pesa anazonipa anazopewa na mjomba ndio zikasababisha mimi hadi yote haya yamenikuta. Mimi sielewi. Ona leo mkono huu nusu uvunjike, sasa hivi ningekuwa kilema na mkono mmoja. Hapa cha msingi yeye anisamee, anipe nauli mimi nirudi zangu kijijini nikotoka kule.
Haya bwana, tutaongea na mjomba wako pia, labda shangazi yako pia huyo tutaongea naye ilikuwaje, na majirani labda pia tutaongea nao ambao wamekusaidia wewe kupona hapo na kukupeleka hospitali kufanya hayo matibabu. Sawa kijana?
Sawa, nashukuru.